Unasikia kama ulevi ndani yako, sijasema umekunywa pombe, unasikia kama ulevi hivi, naomba uje hapa mbele. Kama unasikia ulevi, yaani kama unasikia kama ulevi hivi, njoo hapa, naomba uje.
Wale wameombewa warudi nyuma, wale hawajaombewa wakuje hapa.
Nasema kama unasikia kama ulevi, hata kama nilikuombea mwanzo, unasikia kama nimeelewa, kama kuna ulevi fulani ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, unasikia kama kizunguzungu. Unajua kizunguzungu? Unasikia kama unataka kuanguka, yani wakati unasikia kama uko sawa kwenye kichwa. Naomba uje mbele yangu. Kama upo namna hiyo, njoo basi. Yoyote ambayo bado sijakuombea njoo hapa. Baba, nakushukuru.
Yes.
Asante Baba kwa ajili ya mtumwa na mtumishi wako.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo hai, namsogeza Bwana mikononi mwako na si uwepo wa nguvu zako.
Yes.
Baba, najua makuu na mengi magumu Bwana inajinua kutoka huko kusini.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu. Nimesema Bwana, nyumba ya mtumishi wako ikipigwa, rapakose litamando shaka rapale zonda rapale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na si mkono wako Bwana ukapatane juu ya mama huyu, Bwana ukapatane juu ya mtoto wako huyu, Bwana ukapatane juu ya mtoto huyu, mpe nguvu rohoni, mpe roho ya maarifa, mpe roho ya ujasiri, mpe hekima katika kinywa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Tazama kundi kubwa ambalo Baba umempa kwenda pamoja nao, pamoja na kuhani wake, pamoja na nyumba yake, pamoja na mume wake, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninakusihi Mungu, mikono yake ikawe na nguvu, mikono yake ikawe na nguvu, mikono yake Bwana ukaitakabali na kuweka juu ya wagonjwa wakapokea afya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio.
Vipawa vikachipuke, uhodari na ujasiri katika jina la Yesu, kwa ajili ya kundi na kuitetea kundi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio.
Naomba mpe macho ya roho, mpe macho ya roho, mpe macho ya roho, maana haya ya mwili yanaona kama mpe macho ya roho kuona mbali katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio.
Mpe mikono ya kiroho, mpe tumbo la kiroho, mpe miguu ya kiroho kuyajua mambo ya roho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Baba, ninaomba na kushukuru na kuacha mikononi mwako.
Amen.
Amen. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, namsogeza mikononi mwako e Bwana, nami nasihi neema yako, uweza wako na nguvu zako vikamguse mtoto huyu, vikamguse utosi, damu yako ya thamani, damu isiyo na mawaa, damu ya urejesho, damu ya agano jipya, damu inenayo kupita damu zote, damu yako, damu ya ukombozi, na iachilia utosini mwa mtoto huyo, ikapite kwenye mishipa ya damu na maji, ikarejeshe amani kila pasipo amani, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Mm. Yes. Ndio. Yes. Mm. Ndio. Yes. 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 Ndio. Mm. Mm. Yes.
Asante Baba kwa ajili ya mama yake ndiye abebaye na kumlea, katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Mpe nguvu juu ya watoto wake, mpe nguvu juu ya ndoa yake, mpe nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Ndio.
Baba, nimeomba mpe afya njema, mrejeshe kuyaona yale ambayo alikuwa anayaona leo hayaoni.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Baba, mpe kuyaona tena katika jina la Yesu.
Ndio.
Chipusha ile karama, pate kuona waziwazi kama sindano iliyo gizani, akaione katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Bwana, mpe nguvu katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako, mweka mikononi mwako na isine imani, takabali sadaka yake Bwana aliyoinyosha.
Mm. Yes. Yes.
Maana Bwana, kama vile Gideon alipoitoa, Samuel alipoitoa, Kornelio alipoitoa, alianza kusikia sauti ya Mungu pale pale toka alipokuwa amepiga magoti.
Mm. Mm. Yes.
Hivyo ndivyo Bwana nakusihi, sauti yako Bwana isikauke kwa mama huyu.
Mm.
Bwana ukamtendee makuu, aanze kusikia sauti yako, na pale aombapo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya kanisa, Bwana kapate kuona kibali, kapate kuona kibali, kapate kuona kibali na kuona yale mambo yakitokea waziwazi.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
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 Ikiwa sikuomba na wewe, naweza ukaja kama tayari. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako Bwana.
Yes. Mm.
Tazama amenyenyekea kwa kuwa amesikia na amefahamu na ametii Bwana na ameamini.
Mm.
Sasa Mungu ninakusihi, naomba Bwana ukambariki, ukamwinue, sababu kuna jambo analiendea nalo Bwana analihitaji lifike malangoni pake katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Mm. Yes.
Zaidi yote Bwana, onekana katika elimu yake ambaye Bwana amekusudia, onekana moyoni mwake, onekana Bwana, jaze neema, jaze nguvu, mikono yake ikawe na nguvu, akamiliki na kutawala milango za maadui zake, akamiliki na kutawala baraka, amani na afya katika familia na kwenye maisha yao, katika Jina la Yesu Kristo Baba nimeomba, amen.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ionekane. Mm. Yes. Mm. Yes. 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 Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba mtakatifu, namweka mikononi mwako, uitakabali sadaka yake aliyoitoa Bwana.
Ndio. Yes.
Mwana Mungu, wakati zile za ujinga yamkini walitoa kwa miungu asiye Mungu, lakini Bwana leo ameitoa kwako. Baba uitakabali, Baba uitakabali kupitia sadaka hii ikamwondoe kwenye kila jaribu, kwenye kila ushindani ulio kinyume katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna tendo ambalo limekusudiwa, waliolikusudia na limetabiriwa ya kwamba juu ya familia yao kuna maagano, kuna magonjwa. E Mungu ukapite kwao, e Baba ukapite kwao, e Baba ukapite kwao, ukatende jambo la kushangaza, masikio ya watu yakawashe, taifa na kijiji wakaone mambo makuu, madaktari wakaone mambo makuu, wakayashangaa kwa utukufu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina.
Na utukufu wote ukurudie wewe Baba wa mbinguni. Tende jambo hilo Bwana, kama ulivyolitenda kule baba wa nchi wa Gerasi. Watu wote wakashangaa, wengine walianza kujiuliza, je, ni yeye au ni mwingine?
Yes.
Wengine walimkimbia, lakini Baba unatenda hata leo, ukatende katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Baba Mungu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama mtoto wako Bwana ametii na amesikia, amefanya tendo la imani.
Yes.
Baba mwema, fungua milango kwenye malango ya nyumba yake, fungua malango katika malango ya moyo wake, malango katika mji wake, malango katika familia, malango yake Mungu.
Ndio Bwana. Bwana. Yes. Ndio.
Tazama bado ana kiu na haja, maana kwako Bwana hakuna waliozeeka na kushindwa, lakini bado ni kijana mdogo kwako.
Yes.
Katika ufalme wako unahitaji kutumikia, aweza kutumikia na akaokoa maelfu, akaokoa mamilioni, kwa sababu Mungu ukiwa umesema.
Yes.
Baba, ninakusihi kupitia sadaka hii. Tazama Bwana, wakati ule watu walikuwa ni marafiki zake, lakini baada ya kuingia katika aibu walimuona vibaya, hata kumsapoti haipo.
Yes.
Lakini Baba, ninakusihi, ninakusihi, ninakuomba, fute machozi, fute machozi.
Yes. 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 Yes.
Moyo wake una machozi, yaondoe machozi yaliyo kwenye moyo wake, yaondoe machozi kwenye mji wake, yaondoe machozi aliyolia muda mrefu, yaondoe machozi na giza lililotanda muda mrefu kwenye macho yake.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Fungua macho yake yapate kuona mashariki, yapate kuona magharibi, baraka zake zilipo katika jina la Yesu.
Fungua. Ndio. Yes. Yes. Jina la Yesu.
Nami ninaamuru mashariki kufungukie, magharibi kufungukie, kusini kufungukie, kaskazini kufungukie, ikamimine baraka kwako kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nimeomba kupitia sadaka hii ikanene mema, ikanene mema, ikanene urejesho, ikanene ukombozi, ikanene kufunguliwa, ikiambatana, ikisindikizwa na damu ya Yesu Kristo, ikitangulia kama sadaka kuu ya agano jipya, ikapite, ikapite kule mashariki, kule magharibi, kule kaskazini, ikapite kwa watoto ambao wametoka kwenye viuno vyako, ikapite, ikanene mema.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Lile agano lililotamkwa na ushirikina, lililotamkwa na washirikina, lililotamkwa kwenye ukoo, likavunjike kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Vunjike.
Kupitia sadaka hii, ikiwa alitoa sadaka ya mbuzi, sadaka ya damu, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya kafara ya binadamu, wakatambika chini ya mti huo, mti mkubwa iwe mdogo, kwa jina la Yesu, iwe kwenye ngozi, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yeah. Yes.
Kuanzia leo, hilo neno la ufukara nalifuta kwa mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Baba, nimeomba, amen.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina lako kuu takatifu, Baba, ninamsogeza mtoto wako huyu madhabahuni pako.
Yes. Ndio Bwana.
Yamkini zamani zile za ujinga walitoa pasipo kutolea wewe Mungu, lakini leo Bwana amesogea madhabahuni pako, naye ametoa kwako.
Yes.
Baba, tazama Mungu mwaminifu, kupitia sadaka hii Mungu namsogeza mikononi mwako Baba, ukaitakabali sadaka hii ikatembee katika uzazi wake, ikatembee katika vijukuu vyake, ikatembee malangoni pake, ikanene kwa kila mmoja aliye kinyume juu yake, iende ikaseme habari za mema ndani yake.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Ikiwa ana wokovu, ikanene wokovu; ikiwa ni chuki, ikanene amani, ikamfungue na urejesho, ikalete furaha katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Ikiwa ni kazi au ni kazini, ikanene amani kupitia sadaka hii, ikarejeshe kila kilichoibiwa katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ugonjwa ukatoweke, maumivu yakatoweke katika jina la Yesu.
Yes. Toweke. Jina la Yesu.
Kila maumivu yakatoweke, kila Viashiria vya kutokuona mbali vikatoweke katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la
Macho yake yapate kuona sawasawa, masikio yake yapate kusikia sawasawa, na miguu yake ipate nguvu sawasawa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio.
Na mwili mzima na tumbo lake likapokee nguvu, likapokee nguvu katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Mikono yake ikamiliki, ikatawale katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba. Yes.
Nimeomba hayo yote, amen.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako.
Yes. Yes.
Tazama, ameishika hii iliyo njema, sadaka hii ameitoa kwako Baba.
Yes. Ndio Baba. Ndio Baba.
Uitakabali, ulitakabali ile ya Habili, ulitakabali ya Gideoni, ulitakabali ya Samueli, ukapiga mshindo mkubwa mbele za maadui, mbele za taifa la Israeli.
Yes. Mm. Yes. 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 Mm.
Baba, ukatakabali sadaka hii, ukapiga ngurumo juu za maadui zake, juu za maadui zake, ukatetemeshe magharibi, kusini, kaskazini, kwa macho yake ajue kwamba wewe ni Mungu ambaye unaishi, unatawala juu ya viumbe vyote.
Ndio Baba. Yes. Yes. Jina la Yesu. Yes. Ndio. Mm. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuanzia leo, Baba mwaminifu, namsogeza mtoto wako Bwana, kila kilicho kinyume kikaachie maisha yake, pale malangoni pake akamiliki, akatawale kwa utukufu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Jina la Yesu.
Kupitia sadaka hii ikanene yaliyo mema katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Kila pando silopandwa na Baba mbinguni, Baba amesema lazima litaangaliwa, litang'olewa.
Yes. Yes.
Hilo pando ng'ooka katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, inua vipawa, inua vipawa, inua karama, inua karama, chipusha karama, karama za uimbaji, karama za unabii, karama za utume, inua ndani yake, inua Bwana, inua karama, uinjilisti, inua Bwana, walimu, inua Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukachipushe karama za hekima na maarifa.
Yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Yes. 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 Inua. Inua. Yes. Inua. Yes. Inua. Jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Yes.
Bwana akakutumikie katika taifa na katika kanisa. Bwana, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Yes. Amen.
Amen. Nataka niombe na mtu huyu baada ya kumaliza hapo.
Yes, Lord.
Aliye hai. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema.
Ndio Bwana.
Mikononi mwako mna rehema, mikononi mwako mna upendo,
Yes.
mikononi mwako mna nguvu.
Ndio Bwana.
Ninakusihi ee Bwana,
Mm.
ninakusihi ee Mtakatifu,
Yes.
ninakusihi ee Mtakatifu. Wakati mwingine tulienda kwa kutokujua, na wakati mwingine tulienda vibaya mbele zako, tulikutenda mabaya. Ee Baba mwaminifu, ninakusihi kwa mkono wako wenye nguvu, sima uweza wako, umguse sasa. Ikiwa Bwana umemtakabali, umguse sasa, ukamrejeshee kipawa, ukamrejeshee kuona mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi kwa mkono wa huruma, kwa mkono wa rehema, umguse sasa. Kila joto lililo juu kupita kawaida likaondoke ndani ya maisha yake, likaondoke ndani ya maisha yake. Kila nguvu iliyo juu kupita kawaida, sio ya mwanadamu, ikaondoke juu ya maisha yake. Maumivu rohoni yakaondoke ndani ya maisha yake. Mateso moyoni yakaondoke maishani mwake. Giza likaondoke maishani mwake.
Tamko lililotamkwa likaondoke maishani mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama Baba hakukukataa wewe, tazama Baba hakukukataa wewe, bali alitafuta pata amani, na hata leo ameingia katika madhabahu. Baba, ninasihi uwepo wako na nguvu zako ishuke sasa. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea mamlaka katika jina la Yesu. Pokea macho ya roho katika jina la Yesu. Pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Kila kamba zikakatike, minyororo ikakatike, cheni zikakatike, cheni za maneno zikakatike, cheni za maneno zikakatike, maneno ya laana yakakatike, hiyo cheni ya maneno ikakatike, ilo neno lililoambatana na nguvu likafutike.
Ndio. Katike. Katike. Vunjike.
Ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Vunjike.
Ninang'oa huo muhuri waliokugonga katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Huo muhuri ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Ninaufuta huo muhuri kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Ninaufuta huo muhuri.
Yes.
Ikiwa walikupiga kwa mbele na wakausindikiza kwa maneno, huo muhuri ninaufuta.
Yes. Yes.
Huo muhuri ninaufuta.
Tunafuta kwa jina la Yesu.
Huo muhuri ninaufuta.
Yes.
Huo muhuri ninaufuta.
Yes.
Huo muhuri ninaufuta katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Muhuri ya kwamba hatafanikiwa, ya kwamba hataona kibali, hataona amani, ninaufuta kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Naufuta,
Kwa jina la Yesu.
naufuta katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Maneno yaliyosindikiza nyuma ninayavunja katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Nayavunja katika jina la Yesu.
Jika kwa jina la Yesu.
Hilo neno la laana lililotoka kwa madhabahu, iliyonenwa kwa uchungu, pasipo fikira, Bwana tazama, ninakusihi mkono wako ukae juu ya mtoto wako, mkono wa baraka, mkono wa kuinuliwa, mkono wa kuona, mkono wa kuona yaliyo baraka yake, yaliyo mema yake, akaanze kuyaona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Yes.
Nami ninasihi uwepo wako.
Mm.
Ipo nguvu inakuja juu yako
Ndio.
katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Yes.
Pokea mamlaka, pokea nguvu, pokea kuona tena, pokea kuona tena,
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
pokea kuona tena, pokea kuona tena, pokea nguvu ya huduma, pokea huduma, pokea mamlaka, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Pokea kuona sawasawa, pokea karama na huduma, pokea katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina. Pokea kwa jina.
Macho yako yaone mbali, mikono yako iwe na nguvu, miguu yako iwe na utayari kuitenda kazi ya Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Malangoni pako uone furaha, uendapo mashariki na magharibi ukaone kicheko katika jina la Yesu.
Yes. Mm.
Kila ufalme, kila nguvu iliyopatana na wewe ikaachie maisha yako katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka katika jina la Yesu.
Toka. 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 Jina la Yesu.
Neno la laana halina nafasi kwa mtoto wa Mungu.
Yes.
Tamkie jina lako
Ndio. Kwa jina la Yesu.
juu ya Jane, natamka juu ya Jane, kuanzia leo hautaonekana.
Yes. Yes. Yes.
Kila neno baya, neno la mamlaka ya kuzimu lisikasimame katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Yes.
Natangaza katika ulimwengu wa roho, Jane, namuita kwa majina yake Jane, nalikomboa jina lake Jane, nalifungua kutoka kwenye vifungo vya laana, nami natangaza leo, naliandika katika kitabu cha uzima na baraka katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Ndio.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Nenda ukabarikiwa na Bwana, ukaone kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako.
Yes. Ndio. Asante.
Baba, ninakushukuru.
Mm.
Tazama amekukimbilia wewe ili asiaibike.
Ndio Bwana.
Na si neema yako, uweza na nguvu zako, kila agano la ushirikina, agano la kichawi, la urithi mbaya lisisimame kwenye maisha yake.
Yes. Ndio Bwana. Mm. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Kila nguvu iliyo kinyume ikatoke katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Falme wa giza, mapepo ya njia panda kwenye miti mikubwa, matamko ya mababu, ubabani, umamani, ushangazini, na kuamuru achia maisha yake katika jina la Yesu.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
Kila giza lililotanda la nuksi, toka, ondoka katika jina la Yesu.
Ndio. Toka kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya giza, toka, ondoka katika jina la Yesu.
Yes.
Vifungo vya giza toka, ondoka katika jina la Yesu.
Yes.
Haya, mwachie mara moja.
Yes.
Maimuna, Sharifu, Makati, Diana, mila na desturi mbaya, ondoka kwenye maisha yake.
Yes.
Haya, kifungo ondoka.
Toka kwa jina la Yesu.
Pepo wa hasira, chuki, ondoka katika jina la Yesu.
Toka.
Toka pepo wa kukataliwa, toka pepo la maonezi, toka kwa jina la Yesu.
Jina. Toka.
Roho za magonjwa, toka, mwachie katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Na kutangazia hauna mamlaka hapa.
Yes.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye ni nyumba ya Mungu.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, kila ufalme, kila ugonjwa, kila udhaifu ukayayuke, vifungo vya nuksi vikapasuke.
Yes. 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 Yes.
Nami natamka uzima, natamka amani.
Ndiyo. Yes.
Hakuna agano litakalosimama kinyume na elimu ya Bwana.
Ndiyo Bwana. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba, amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya madhabahu na mtumishi wako Baba ambaye umemketisha mahali hapa. Ninakushukuru Bwana, nakuja naye madhabahuni pako, nasema asante kwa kuwa Bwana ni wewe uliyemuita ili akutumikie katika kizazi hiki cha leo. Baba, ninakubariki kwa ajili ya mtumishi wako, nakubariki kwa ajili ya mke wake, nakubariki kwa ajili ya watoto wake wa kimwili na wa kiroho. Baba, ninakubariki. Asante kwa ajili ya wale ambao umempa Bwana wakae mbele zake ili waweze kupata malisho. Baba, ninakushukuru. Ikiwa katikati ya madhabahu hii, ninakushukuru Bwana, ukamletee watu ambao wataona kibali moyoni mwake, nao watapata kibali moyoni mwake, naye atapata kibali moyoni mwake. Kamwinulie watu ambao watategemeza huduma hii Bwana, ambao watakutegemeza pamoja nao. Inua mikono yao, bariki mikono yao watakapokuwa wakitoa kwa ajili ya kuitegemeza kazi hii, kuitegemeza nyumba na hata kazi yako kwa ajili ya madhabahu. Baba, ninakusihi ukawainue, uwapeleke viwango vya juu, wakajulikane mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, kwa utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya taifa la Kenya, nakushukuru kwa ajili ya mji mkuu wa Nairobi, na uweka Bwana mikononi mwako, bali na si neema yako, na iweka mji wa Kenya na watu wote wa Kenya na waweka mikononi mwako. Baba, ninakusihi kwa mkono wa upendo, Baba uangalie, muangalie rais wa taifa hili Bwana William Ruto. Baba muangalie, Baba angalia makaimu wake, wabunge na watendakazi pamoja naye. Baba uangalie, angalia Bwana wale wanaotenda kazi ngazi za urais mpaka ngazi ya chini. Baba uangalie, mlinde Bwana, mpe afya njema, mpe Bwana kukuinua zaidi, maana Bwana amekuhitaji wewe, anakukimbilia wewe wakati wote. Mpe nguvu Bwana, mpe nguvu nyumbani kwake, mpe nguvu katika kiti cha ikulu, mpe nguvu Bwana katika taifa hili Mungu na nje ya mataifa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya watu wa Kenya walio kwenye mitaa mbalimbali, mitaa ya Embakasi. Asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya wanaume na wanawake, na waleta mikononi mwako, nami namimina kipawa cha wokovu mashariki, magharibi, kusini na kaskazini na kusini. Bwana, kikaende, kikanene, kikamee, watu wengi wakafunguliwe na wakakimbilia katika madhabahu. Mahali hapa pale ni mahali pa makimbilio, kama ilivyokuwa pale awali Misri, watu walikimbilia wakapata huduma fulani fulani, lakini mahali hapa wakapata huduma zote za kiroho na za kimwili katika jina la Yesu. Wanapoingia malangoni wakaponywe kansa, magonjwa sugu, magonjwa ya kuambukiza wakaponywe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umeiponya hali ya hewa ya Kenya. Baba, umeiponya pumzi tunayovuta, na kushukuru kwa ajili ya vyakula vizuri, kwa ajili ya mavazi mazuri ambayo umetupa tumevaa, na kushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wazuri, kwa ajili ya waume wazuri, kwa ajili ya wake wazuri ambao Bwana umewapa watu hapa, katika jina la Yesu. Ninakubariki e Bwana kwa ajili ya maaskofu, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya mitume na manabii wanaosimama kuifanya kazi yako katika anga hili la Kenya. Wape kuwa na umoja, wape kuwa na upendo, maana umoja una nguvu na shetani kutetemeka, katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya umoja kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mnavyokaa kwa umoja na kutenda kwa umoja. Kanisa la Kenya likawe na umoja, likawe na upendo, likawe na nguvu, hata shetani asione mwanya, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, nami naiweka madhabahu hii mikononi mwako na watu wako hawa na wacha mikononi mwako, na kushukuru kwa ajili ya mchungaji huyu Bwana, namweka mikononi mwako mchungaji Anthony. Asante Bwana kwa ajili ya mke wake na familia yake, na waacha mikononi mwako, na si neema yako ikazidi kuwatetea, ikazidi kuwapigania. Asante kwa ajili Bwana ya watoto wake wa kiroho, wape nguvu, wape afya. Baba, ninawabariki. Fanya hivi. Fanya hivi mikono yako wote.
Baba, ninawabariki, ninamimina baraka kwenye malango yao, Bwana, baraka Bwana, wakapate fedha, wakapate mavazi, wakapate chakula, wakapate afya njema, Baba mwema, na wakajulikane kwamba umewabariki, wakaone kwamba umewabariki, na achilia baraka kwenye maisha yao, na tamka baraka kwenye maisha yao, maana Bwana neno lako linasema amlaani Israeli amelaaniwa, bali Bwana mbariki Israeli amebarikiwa. Nami ninawabariki Israeli hawa Baba na watoto wako wa Israeli kwa imani, ninawabariki Mungu Baba, ninawabariki mbaraka wote wa Ibrahimu hadi Isaka hadi Yakobo hadi Kristo Yesu. Baba ninawabariki, nami ninaapa katika mbingu na katika ardhi, sijazuia hata neno moja ambalo Baba umelikusudia niliseme kwao. Baba nimenena yote, nami nimeachilia baraka, wakamiliki na kutawala milango za maadui zao, wakamiliki elimu za watoto wao, wakamiliki amani, wakamiliki furaha, wakamiliki pesa, wakamiliki magari, wakamiliki viwanja, wakamiliki nyumba, katika jina la Yesu. Baba nimeomba na kushukuru. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akubariki sana. Neema kutosha. Mungu akubariki sana mama mchungaji, familia yako, kanisa na wote pia. Mungu awabariki wageni mliotufika siku ya leo, na mimi ni mgeni mmojawapo, na Mungu akubariki sana. Lakini mimi nikishasimama hapa siwi mgeni, na kwa mwenyeji tena ghafla, sababu mimi hapa ndio sehemu yangu. Nikukaribishe mgeni kweli kweli, na ulioniona siku ya kwanza tangu kuzaliwa kama mimi nilivyokuona, nimewapenda kwa karimu wenu, kwa usikivu wenu na kwa subira mpaka tumefika hapa, na nimefika tamati kabisa, na nimekuombea kwa moyo wa upendo, na ninaamini kile tulichoomba kimetimiza mapenzi ya Bwana kwenye maisha yako. Uamini moyoni mwako kwamba natoka nje ya mlango huu nimejaa baraka mpaka niingiapo nyumbani na nitembeapo niamkapo, akili zako ziambie nimepokea. Isikubali akili yako ikwambie sijapokea, iambie akili nimekwisha pokea. Amen. Kama unaona gari, endelea kuona gari. Unaona nyumba, endelea kuona nyumba. Unaendelea kuona amani, endelea kuona amani. Unaendelea kuona masomo, endelea kuona masomo. Unaona kuinuliwa huduma yako, endelea kuona kuinuliwa huduma yako. Hiyo ndio kanuni ya msingi wa Mungu wa imani. Amen. Mungu akubariki sana. Karibisha madhabahu kwa mchungaji.
Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Hiyo makofi ya watu wenye wako njaa na mnajua wako njaa, lakini piga makofi mazuri. Makofi ya kutia moyo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naweza piga makofi mengine mtu aamue achomoka aende kwa sababu haitii moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Tumebarikiwa, tumepokea ujumbe huo. Barikiwe sana katika jina la Yesu, na Mungu aendelee kukuinua na kuweza kukupaka mafuta zaidi uende mataifa mengi, mataifa mengi ya Kiafrika na hata nje ya Kiafrika, na sifa na utukufu zimrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa, hatujabarikiwa? Sema asante Yesu kwa kuleta mtumishi wako. Amenena juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, ya biashara yangu, na hata ndoa yangu, juu ya kanisa yangu, hata na huduma yangu. Bwana, nimepokea haya yote ambayo umemtumia mtumishi wako kunena katika maisha yangu. Nimeamini kuanzia leo maisha yangu yamebadilika. Mimi sio wa jana, si wa last month. Mimi ni mtu mpya, mimi ni mbarikiwa na nimeinuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Haleluya. Labda unaweza kuwa unataka kusupport mtumishi wa Mungu kwa sababu ya safari hii ya Tanzania, na Mungu akuhesabia ya kwamba hakika ulihusika kwa sababu ya kusafirisha Injili. Naweza kuchukua bahasha uweke kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchukua bahasha uweke kitu kizuri, kitu kizuri. Unaweza kuchukua bahasha uweke kitu kizuri Mungu atakuhesabia kwamba ulihusika kwa sababu ya kuweza kusafirisha Injili. Yule anayetaka bahasha, uweke kitu kizuri. Hata unaweza fuliliza, maana mnafulilizanga mkinunua chakula ili msilale njaa, lakini fuliliza kwa sababu ya kusupport safari ya mtumishi wa Mungu kurudi Tanzania, na Mungu ataweza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sadaka hii, Doris, sadaka hii nataka uchukue yote uweke kwa bahasha zote, matoleo yote yaliyo hapa, chukua uweze kuweka pale kwa mtumishi wa Mungu, na sifa na utukufu zitakurudia. Chukua hii, chukua hii yote, sahani yote wetia kwenye bahasha yote haya, matoleo haya yote yenye yako hapa, yaweke hapa yote, uweke pale, umpatie mtumishi wa Mungu, na sifa na utukufu zinamrudia Mungu. Yote hata yale yako kwa bahasha, toa yote hapo, weka kwa bahasha, uweze kuweka hapo kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Haleluya. Ngoja tu, ngoja tu. Haleluya. Unataka bahasha eh? Oh, ni sawa sawa, ni sawa, nitakupatia. Peleka pale bahasha, peleka pale kwa mtumishi wa Mungu, ataziombea tu. Haleluya. Patia kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Mwingine ambaye anataka kuhusika kwa safari ya kurudi kwa mtumishi wa Mungu kule Tanzania, unaweza chukua tu bahasha ili ya kwamba iweze kuwa sana. Kama unaona kwamba uko na pesa kwa M-Pesa, unaweza kumtumia hata M-Pesa, unaweza hata kufuliliza ubaki bure katika jina la Yesu. Mama Blessing, toa pesa zote zenye uko nazo kwa jina la Yesu Kristo. Toa zote, toa zote, toa zote, toa zote. Hata mimi natoa yote ambaye niko nayo, yote natoa kwa jina la Yesu. Amen. Toa yote, natoa yote. Toa yote, toa pesa zote. Haleluya. Toa zote, zote zile ziko kwa mfuko, toa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Siku moja utaweza kukumbuka ya kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu na nikafanya jambo fulani, na hakika maisha yangu haikubakia kawaida. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Nimekupatia dakika hiyo moja ili ya kwamba uweze kufanya namna hiyo na tumalize. Sina maneno mengi, tunataka tu kuomba tumalize ibada. Kwa hivyo watu wanapoendelea kufanya namna hiyo, hili ni kanisa la Power in the Word Christian Church kwa wale wageni. Power in the Word Christian Church, tunampenda Mungu. Main church yetu iko Mombasa. Bishop wetu anaitwa Samuel Ingoi. Ukiwa pale Mombasa, ukiwa katika mji na area inaitwa Ria Town, utaona kanisa kubwa la vioo liko pale, anaitwa Samuel Ingoi. Ndio sasa bishop wetu, na sisi tuko hapa tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda wageni na wanapokuja tunafurahia tuwe pamoja sisi sote. Kwa hivyo unakaribishwa hata kwa ibada ya Sunday. Sisi humaliza ibada yetu saa 7, lakini unajua wakati mtumishi wa mgeni amekuja, Roho wa Mungu lazima tumkubalie afanye kazi ya Mungu vile ambavyo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi huwa tunamaliza saa 7 na saa zingine tunajikuta tumefika saa 8 kwa sababu vile Roho wa Mungu anaweza kuwa anafanya kazi saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo karibu sana kwa wale ambao wako na uko karibu, unaweza kuja, njoo sana kwa ibada zetu. Jumanne tunakuwa na maombi kama hii wiki tunaomba lote kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, Jumamosi tunaomba mpaka Jumapili tutakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Masaa ya saa 12 jioni kamili mpaka saa 2 jioni, wiki hii nzima tuko kwenye maombi hapa. Na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Amen. Naitwa Pastor Anthony Shihemi kwa wale ambao hawanijui. Pastor Anthony Shihemi, ukiwa unaweza kugoogle kwa Facebook utanipata, ukienda kwa YouTube utanipata, na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tunasemaje kwa mgeni wetu, aende kabisa ama arudi?
Arudi tena.
Ukweli mnasema kwa ukweli ama ni ile ya juu? Wangapi? Mnasema pamoja aende kabisa kabisa,
Arudi tena.
arudi tena. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu arudi tena? Apigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mtumishi wa Mungu atarudi tena.
Tutaweza kupanga mkutano wa revival na mtumishi wa Mungu atakuja na mambo yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tukipanga mkutano wa revival, kwa hivyo ina maana kwamba muwe mnakuja tu jioni, mwekee tu pale mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anakuja na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo nataka tusimame kwa miguu yetu ili tumalize ibada hii. Mzee, Mungu akubariki sana pamoja na familia yako kwa kuja ibada. Mungu akubariki, nimefurahia sana bantu banje ruraingo Nyasaye abawe nguru sana aha na wezi kabi. Amen. Kila mmoja Mungu awabariki sana na Mungu awatende mambo makubwa kwa sababu ya kuja na sifa na utukufu zimrudie Mungu. Amen. Nataka tumalize ibada hii. Wacha tukaweze kuomba tumalize ibada. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako tunapoomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya wema wako mtakatifu, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa sababu ya wema wako e Bwana. Umeweza kutusaidia mfalme kwenye ibada ya siku ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako ambao umemleta tokea Tanzania. Baba, amekuja katika nchi ya Kenya na hakika ameweza kutuhudumia. Baba, tunashukuru, tunasema uinuliwe, utukuzwe e Bwana. Tumepokea hayo yote ambayo umenena kwa mtumishi wako mfalme kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya huduma hii. Bwana, tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, endelea kumwinua na kumbariki sana, hata kupanua mipaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila muumini, kila mshirika na hata wote waliohusika kwenye ibada hii. Bwana, ukawabariki e Jehova. Tunapofungukana tukielekea manyumbani, kila mmoja na mkabidhi mkononi mwako Bwana, ukambariki na kumtia nguvu Bwana, ukamuinue kwa jina la Yesu. Hata Bwana, tutakapokuwa tunafanya maombi Baba siku ya Jumanne Baba, kuanzia masaa ya saa 12 hadi saa 2 juma hili lote Bwana, utaweza kuonekana na kutenda mambo ya ajabu. Hata ibada ya Jumapili ijayo Bwana, tunakuomba ukaendelee kuonekana na kujidhihirisha, utaendelea kuwainua watu wako na kuwaponya watu wako na kuwabariki watu wako na kuwatenda mambo makuu. Jina lako liinuliwe e Bwana. Kila mmoja amepokea sehemu yake, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hata waliotoka mfalme Baba, wakumbuke, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe e Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha nikwambie kitu kimoja. Nashukuru sana maana umevumilia mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetoka mapema huenda anaweza kuwa amekosa kile ambacho alikuwa anatarajia. Usichukuage vitu kawaida ya kwamba nimezoea sisi ibada tunafunganga saa 7, huyu mchungaji ameweza kuchelewa sana, acha mimi nichukue virago nikwende. Ukienda hivyo unaenda tuna mambo yako ambayo hautakuwa umepokea chochote, lakini kwa kuvumilia umepokea baraka za Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutetee na Mungu akushindanie katika jina la Yesu Kristo. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely goodness and mercy of the Lord shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mambo makuu. Amen.